Kumekuwa kuna mengi ambayo yalikuwa akiongelewa social media kumuhusu Hamisa Mobetto na Haji Manara. Unafahamu wamekuwa karibu sana kwa muda mrefu sana. Baadhi ya matukio mengi ambayo Haji Manara amekuwa akihudhuria, basi Hamisa amekuwa ni kama mtu wa pembeni sana ambaye anakuwepo naye karibia kila maeneo. Aidha ni matukio ya Kisimba ama matukio mbalimbali, whether ni ya uzinduzi wa brand mbalimbali, utakuta na Hamisa Mobetto naye wanapenda kumsindikiza kuwa na Haji Manara.
Wanapeana support yani. Kumpa support.
Yeah, sasa unajua tena watu walikuwa wakiongea mengi sana kwa social media. Kila mtu akiweza kuongea lake, pengine Haji sasa hivi vipi?
Kwamba Haji tayari pengine tayari ameanza
Kutaka kujimegea keki ya taifa, unaona zile.
au anakula polepole.
Sasa Haji amewatolea uvivu watu ambao walikuwa wakizungumza hayo maneno na ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo ameweka picha yake yeye na Hamisa Mobetto.
Okay.
Hapa Hamisa nadhani sijui alikuwa anajaribu kuchoma choma vitu kama keki, sijui vitu gani hivi wanakula wenyewe, au sio? Akaandika kwa kusema, guys, maswali yamekuwa mengi juu ya ukaribu wangu na Hamisa Mobetto. Hebu stop it. Ni dhambi ipi ya mimi kuwa karibu na yeye? Misa ni swaiba wangu na tunaelewana na tunaheshimiana mno. Nampenda kama mdogo wangu na yeye ananipenda like a brother. Hebu tuacheni kidogo. Da, wabongo mengine yawapite basi. Ndegeles. Sasa sijui ndegeles ndo nini?
Douglas Lina au ndio ile Captain Congo. Tusi au
Nadhani ni tusi fulani hivi la tusi ambalo kidogo limelainishwa.
Kaframendo.
Kaframendo kama mambo ya Senga. Sasa by the way Hamisa naye akaweza kupita kwenye hiyo posti ambapo naye ameweka comment kwenye hiyo like ku appreciate kitu ambacho Haji Manara amekiandika, na kama pengine na yeye anayaona hayo yanayozungumza, ambapo ameandika, kaka yangu msemaji mkuu, naomba kesho nipitie mapema. Umeona eh?
Ampitie ndio wapi sasa?
Sasa unajua wale wanatoka toka sana siku hizi.
Ah, kwa hiyo ni watu wa kutoka sana yani kwenda masehemu kujiachia.
Watu wa kutoka sana kwenye hapa na pale na nini.
Hivi Haji si ana mke?
Haji naye, ngoja kwanza nikumalizie. Haji naye akamjibu akasema hivi, nakupitia dada yangu mlimbwende wa nchi. Umeona eh?
Anauliza, Haji si ana mke?
Ana mke ameoa ndio, lakini sasa si Muislamu, kwani swala la mke na nini?
Kwa hiyo utakosemeje?
Yaani ulivyosema na mke kama unamfunga, yaani usimfunge kwa sababu yule ni Muislamu.
Suna. Ah, yani kwamba ile kumpitia jioni kila siku nini unatoka labda nini?
Hasa pengine wana ratiba zao za mitoko, si unajua? Maana wale unakuta labda kwenye game ya Simba walikopo wote, inakuta labda wamealikwa wapi, weza sijui ni sehemu ya iftari ama iftari na nini, unakuta wanaenda wote. Kwa hiyo ni wamekuwa maeneo mengi sana wanaonekana pamoja, na by the way kwa sababu wote ni maarufu ndio maana unakuta wakionekana basi picha ama videos huwa zinaenda viral sana mtandaoni.
Umezungumzia Uislamu, unamaanisha nini hapo?
Wewe umeniuliza kwamba na mke, nikasema ndio Haji na mke, lakini hiyo haimzuii Haji eti kuwa karibu na Hamisa Mobetto ama kuwa karibu na wanawake wengine, kwa sababu
Well, suna. Unaweza ikatokea siku akawa mke wa pili.
mimi sijasema hivyo, sawa maneno yako.
Yaani nasema inawezekana kwa sababu si suna, suna yani.
Asema makubaliano, unajua mapenzi ni makubaliano, ila yeye anasema anamheshimu kama dada, umeona eh?
Okay.
Kwa kama akikubaliana ni wao, sasa hayo hatuwezi tukaingilia, ila kwa sasa tumtambue kama ni dada yake.
By the way, yeah, by the way kwamba unajua Hamisa ni shabiki mkubwa sana wa Simba na Haji ni msemaji wa klabu ya Simba.
Yeah. Yeah.
So nadhani pia masuala ya kimichezo yameunganisha karibu kama mashabiki wa timu, lakini pia kama mtu na kaka yake, mtu na dada yake. Sio kitu kibaya sana kwa karibu, japokuwa unajua sometimes Hamisa anapokuwa karibu na mtu unakuta jamii ya mtandaoni kule, mashabiki, wadau wa Instagram, unakuwa kila mtu ana maoni yake juu ya ukaribu wao. Lakini kwa mimi sijaona shida yote, kwa sababu kama ulivyoongea mwanzoni, Hamisa amekuwa akisupport sana issue za Haji, lakini pia Haji amekuwa akisupport sana issue za Hamisa. Kwa hiyo ni kawaida tu kwa watu kuwa karibu pamoja, lakini nasema kwamba michezo au ushabiki wa timu ya Simba ndio umekuwa chanzo cha hawa watu wawili pengine kuwa karibu. Kwa hiyo mimi sioni kuna ubaya wote. Sasa hebu watu wa mtandaoni tuwapumzishe, tuwaache jamani.
By the way, Haji Manara sio tu karibu na labda ni Hamisa ameonekana naye maeneo mengi, lakini ni mshikaji vile vile, mshikaji wa Irene Uwoya.
What? Oh, yeah.
Utakumbuka siku ile tumeenda kwenye ile siku anazindua perfume yake pale, ilikuwa ni Hyatt Regency, umeona?
Perfume ile. Hayati, yeah.
Alikuwepo na Irene Uwoya na kuna picha walipiga wako kwenye kioo, ilikuwa ni wanajiangalia kwenye kioo.
Oh, yeah, hivyo.
Unaweza kaona pengine Haji amekuwa ni mtu wa watu, ingawa pengine this time ameonekana yupo close sana na Hamisa Mobetto, ndio maana imefanya watu wengine waanze kuuliza maswali. Wana haki ya kuhoji kwa sababu wana mabando ni ya kwao na wanaandika kwa vidole vyao, so hakuna anayewapangia cha kuhoji, au sio?
Yeah, kabisa. Yeah. Ni kweli Haji ni mtu wa watu. Hiyo haina ubishi wala kupinga.
Yeah.
Na pengine pia usikute damu zao zimeendana hivyo kabisa.
Yeah, inaonekana like ushikaji wao umekuwa mzuri, wanaendana kutokana na stories zao zinaiva sana. Unakuta Hamisa kama yupo comfortable kuwa na Haji sehemu yoyote.
Yeah. Yeah, na Haji hivyo.
Alafu ukumbuke kwamba Haji na Hamisa brand manager wao ni mmoja ambaye ni Beatrice.
Okay.
Umeona?
Hiyo ni sababu ya msingi sasa.
So unaweza ukaona like kuna vitu vingi ambavyo vinafanya wawe karibu.
Tayari. Yeah, kabisa. Kwa hiyo watu, unajua watu hawajui, watu hawaelewi mtandaoni, wao wanaona tu. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanafahamu nini ambacho kinaendelea katikati yao.
So sometime kama mtu unakuwa unayaacha tu watu waongee, lakini mwisho wa siku kweli mnaojua nyinyi wenyewe kama kuna mahusiano au ni ushikaji tu wa kaka na dada.
True. Yeah, so Haji kasema jamani, acheni muwapumzishe, wao ni kaka na dada na wanaheshimiana sana, au sio?
Kabisa.
So subscribe kwenye channel ya Aisha kwa taarifa nyingi zaidi.